Nitumie fursa hii kuwakaribisheni kwenye kikao hiki ambacho tuseme ni cha kujadili mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka huu 2021 kabla hatujauanza mwaka 2022. Na huu ni mchezo namba 87 ambao unazikutanisha timu za Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma. Na anayetufungulia pazia la maelezo ya mchezo huu ni kocha msaidizi Renatus Shija ambaye anapata nafasi ya kuwaeleza wanahabari ambao mtatusaidia kuwafikishia wapenzi wa ligi hii kile ambacho Dodoma Jiji wamekifanya katika maandalizi yao na wanavyoutazama mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young African hapo kesho. Karibu sana Renatus, zungumza na wanahabari.
Naam. Asante sana. Kwanza habari zenu. Ya, mi naitwa Renatus Mayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji kuelekea mechi yetu ya kufunga mwaka dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans. Tumejipanga vizuri, tumefika hapa kama siku 3 zilizopita. Tumefanya mazoezi kwa ajili ya kufocus game ilivyo. Tumeangalia strengths na weakness za Yanga na sisi ndio tumesimamia sana kwenye mapungufu ya kwao na maweza ya kwao. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kwetu na Yanga hapo kesho, tuna problem kidogo kwenye timu ya kwetu. Kuna wachezaji ambao ni key player hawako vizuri, ingawa key player wengine wapo. Mfano Salmini Oza yuko vizuri, anasumbuliwa na majeraha pamoja na Steven Mganga. Lakini the rest of the players wote wako vizuri, na sisi kama technical bench tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasimamisha Yanga kesho hapa.
Asante mwalimu, na sasa karibu.
Ya, inawezekana, lakini unajua, hebu niongee kiufundi zaidi. Yanga ukiwa assess kwa kina wanabadilika kufuatana na mechi na mechi. Waziri Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza Yanga, baadaye akatoka nje. Kaja, sisi tuna falsafa ya kwetu na namna fulani ya uchezaji wa kwetu. Bado kukop mapema na kuweza kuperform kwenye game ya kesho tunaweka asilimia ndogo. Namna ambavyo Yanga wanacheza na plani ambayo tumeipanga, tunaweza labda tukabadilisha kufuatana na wao wanavyocheza, akapata nafasi ya kucheza. Lakini vile vile anaweza asipate nafasi, tukaendelea na wachezaji wale wale. Sijui nimekujibu sawa kwa kile ambacho unahitaji. Thank you very much for that.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Coach, hongera kwa maandalizi mazuri.
Naam. Nashukuru sana.
Tunaenda kucheza Young Africans. Tumeona Yanga katika michezo yake ya nyuma huwa anatokea nyuma, kwa maana ya anatanguliwa kufungwa alafu anakuja anasawazisha na anaondoka na alama tatu.
Naam.
Dodoma mmejipanga kuhakikisha mnakuja na mbinu ambazo zinaweza kuwapeni goli la mapema na mkaweza kudefend dakika zote 90 na zikawa bora kwa upande wenu kuondoka na alama tatu katika mchezo wa kesho.
Yeyote yanawezekana, lakini ukiwa study sana Yanga, Yanga wana wachezaji wengi wazoefu na wengi wametoka nje ya nchi, wazoefu wa ligi ya ndani na nje. Yanga wana kitu kimoja ambacho sidhani kama watu wengi wanakijua. Yanga wakifungwa ndio wanaamka, wana pressurize wapate goli. Sisi tumekuja na plani tofauti. Kama tutapata goli mapema okay, lakini kuna kitu ambacho ni siri ya kwetu tutakifanya kuhakikisha Yanga ana delay kupata goli, na hata akija kufungwa tunamaliza kama Italia walivyomaliza dhidi ya Australia wakati wa World Cup, dakika za mwisho tuwamalize.
Asante mwalimu, swali la tatu.
Yep, nashukuru. Yep.
Swali la tatu.
Karibuni maswali, napenda maswali. Kuwa huru, kuwa huru, tuulizane ili tufanye kitu fulani kizuri.
Mwalimu anapenda maswali.
Yep.
Swali la tatu, mwalimu anapenda maswali. Yes.
Dodoma ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira wa possession sana. Kwa hiyo kwa game ya kesho tutarajie mtafunguka kama michezo mingine ambavyo huwa mnacheza au mtakaa nyuma sana kujilinda ili kuepuka magoli ya maana Yanga sasa hivi wako vizuri sana ufungaji. Kwa hiyo mkifunguka sana tunatarajia mtafungwa magoli mengi. So swali langu linalala hapo kwamba mtafunguka au mtakaa nyuma ili kulinda msifungwe.
Kwanza napenda nikukumbushe msimu uliopita sisi tulikuwa tumesimamia kwenye vitu vitatu ambavyo mpaka saizi watu wengi wanahisi tuko hapo. Najua msimu uliopita tulikuwa tunacheza mpira wa kupossess, tunapiga counter attack na kufanya pressing. Lakini modern football ina change day after day, au sio? Sasa hivi tumekuja na German football, sisi tunaita heavy metal. Unajua? Na utaona mfano mechi za kwanza za ligi, timu nyingi zilikuwa zinalalamika kwamba Dodoma Jiji wanawakanyaga sana wenzao wako tough. Tumekuja na kitu kingine tofauti.
Tukicheza na Yanga tusha study strengths za kwao. Mfano nitakupa, Yanga ni wazuri sana sehemu tatu. Yanga ni wazuri katikati, wana midfield pale zina rotate sana. Ziko midfield tatu pale zinatembea sana. Alafu wana pembeni. Wakicheza sana katikati wana switch pembeni kwa ajili ya mtu kuingia au kupiga cross. Na Yanga ni wazuri sana kwenye mipira cross. Si tuko pamoja? Kwa hiyo uwanja huu tunaocheza ni mkubwa, lazima to minimize size of the pitch to make the game easy for we. Unajua eh? Tukifunguka sana manake tunawapa advantage. Tukibana sana tutawapa advantage. Kwa hiyo kuna siri tumeiweka mle ndani. Tomorrow utaiona. Na nakaribisha uone matukio ya ajabu kesho yatatokea.
Asante mwalimu.
Yeah.
Mwalimu, German football ni kwa sababu ya matokeo. Of course lengo lako ni kupata matokeo, lakini tupo ambao tutakuja uwanjani kwa sababu ya kushuhudia burudani ya mpira wa miguu.
Yeah. Sawa sawa.
Tunaomba ututhibitishie kwamba sisi pia tutatoka tumeridhika.
Naam. Ya lengo kubwa la mpira watu wanataka kuona matokeo eh? Lakini sisi tuna kitu kingine ambacho tunaenda tunakijenga ndani ya Dodoma Jiji. Tunataka watu wafurahie pesa yao wanaokuja kulipa pale. Tunafanya vitu viwili. We have to provide an entertainment to the fans and then we need to win the game. Si tuko pamoja? Kwa hiyo utapata mbili, utapata burudani na matokeo. Kesho utapata hiyo.
Watumie salamu washabiki wa Dodoma Jiji.
Leo wako njiani wanakuja kwa ajili ya kutunga mkono, tunawapongeza kwa hilo. Wakazi wa Dodoma na wapenzi wa Dodoma popote walipo wawe na matumaini na timu yao. Sio mara ya kwanza kukutana na Yanga. Last season walitufunga wakiwa na Mwalimu Kaze Arusha. Second game Dodoma tulidraw bila bila. Lakini tuliona kuna kitu tumekosea wakatufunga. Kesho nataka tulipe kisasi. Waje na matumaini watafurahi.
Asante mwalimu, umekuwa na wakati mzuri mbele ya kamera za wanahabari. Sasa tumpishe captain ili na yeye aweze kuzungumza.
Nashukuru, asante sana. Okay, thank you.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.